Basi ninawakaribisha mahali popote mnatutazama. Mimi ni Apostle Hosea Kimani wa Mbogo. Nahubiri pale Free Area Home Center Nakuru. Na kanisa linaitwa Victorious Prayers Assembly. Tunajifundisha kuhusu habari ya nadhiri na jinsi ambavyo tuna uwezo wa kuondoa zile nadhiri ambazo tumeweka mbele za Bwana, na naamini ya kwamba itakuwa ni ya baraka sana wakati mimi na wewe tunapoondoa nadhiri, na pia tunajitunza vinywa vyetu visije vikatukosesha. Maana Biblia inasema kwamba kinywa cha mwanadamu kina uwezo wa kukukosesha. Kwa hivyo njia ya kukoseshwa ni mingi, na njia moja ya wewe kukoseshwa ni yale maneno huwa unayaongea, yana uwezo wa kukukosesha. Na kukukosesha ni kumaanisha kwamba unaweza jiletea hasara wewe mwenyewe, ama unajiletea ugumu kwa maisha. Unaweza ukasababisha maisha yako yakawa hayana amani, hayana furaha, hayana matumaini, hayana ushindi wowote. Tutajifundisha katika kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 5 kuanzia mstari wake wa 4. Mhubiri 5 mstari wake wa 4 inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hana radhi na wapumbavu, basi uiondoe hiyo nadhiri uliyoiweka. Neno la Bwana linasema ya kwamba wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa. Usikawie kuiondoa. Ni kwa sababu gani? Mungu hana radhi, na hivyo ndio Biblia inasema, na watu wajinga. Kwa hivyo unaweza kuwa umeokoka, lakini kinywa chako kinasababisha uwe mjinga mbele za Bwana. Unaweza kuwa umeokoka, lakini unajikosea kila siku mbele za Mungu. Unaweza kuwa umeokoka na unafunga njia zako kila siku mbele za Bwana. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Huo ni mstari wa 5. Usikiache kinywa chako kiukoseshe mwili wako. Yeah? Usiwache kinywa chako kiukoseshe mwili wako. Kuna watu hata huwa wanaugua, wanakuwa wagonjwa kwa sababu ya nadhiri. Unagonjeka tu. Wewe unaanzia kusema sijui ni shetani, sijui jana nilikuwa mzuri, nimeamka leo nikiwa na shida, lakini ni nadhiri uliweka. Hivyo ndio Bible inasema. Mstari wake wa 6 katika Mhubiri 5 inasema, usikiache kinywa chako kikoseshe mwili wako, wala usiseme mbele ya huyu malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu asikia sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kuna watu wamejiharibu na nadhiri, wameharibu maisha yao. Bible inasema ya kwamba kuna wengine wamekosesha miili yao. Hebu imagine unaugua tu, unagonjeka tu, na mbingu ndio linajua ni nini kinaendelea. Unagonjeka kabisa. Kuna mwingine Jumapili alitoa ushuhuda. Alikuwa amepewa wimbo aimbe na Mungu tukiwa crusade mahali, na hasa ni maisani. Alikuwa amepewa wimbo na Mungu tukiwa kwa crusade, Mungu akamletea wimbo fulani ametunga, na Mungu akamwambia na sauti, nataka hiyo wimbo uimbe hapo. Yeye akapuuza. Alipopuuza, Jumapili alikuwa anatuambia kwamba the following day akawa mgonjwa sana. Na wakati anapoenda kuomba, Mungu anamwambia, si ulikataa kuimba? Ulikataa kuimba. Sasa wewe ugua, kuwa mgonjwa. Yaani mwili wako unaweza koseshwa na kinywa chako. Maybe akianzia kuomba, Mungu alimwambia, Bwana, unipatie wimbo mpya, na wakati Mungu utanipatia wimbo mpya kwa kinywa changu, nitakuwa ninakuinua kila mahali nitakapoenda, kama vile Bible imetufundisha, mbele ya faragha, mbele ya watu wengi nitakuwa ninakusifu. Halafu sasa umefika mbele ya watu wengi, halafu Mungu anakukumbusha, si ulisema utakuwa unaimba mbele ya watu wengi, si uimbe hiyo wimbo? Halafu yeye akasema, sitaimba hiyo wimbo, hiyo wimbo bado sijui nini nini, kwa mawazo yake. Alafu baadaye the following day akawa mgonjwa tena sana. So hiyo wiki yote akawa mgonjwa, akawa mgonjwa mpaka Jumapili. Tulikuwa crusade Saturday, Sunday alikuwa mgonjwa asubuhi, akamaliza hiyo wiki bado anang'ana na Mungu. Sunday ya pili ndiye alikuja hata kujistaki kwa madhabahu. Akasema, hii wiki yote mimi nimekuwa mgonjwa, lakini ninajua shida zangu. Shida zangu ni wimbo ambao niliahidi Mungu akinipatia nitakuwa ninamuimbia mbele ya faragha, mbele ya watu wengi. Na sasa nimekuja kuweka nadhiri hii, na akaimba hiyo wimbo. Na wakati aliimba tu hiyo wimbo akapona na akapona. Kwa hivyo kinywa chako kinaweza kukukosesha hata mwili wako. Hivyo ndio Bible inasema. Na ni zile nadhiri ambazo tunaweka zina uwezo wa kusababisha mwili wako ukateseka.
Zinasababisha mwili wako ukaugua, unaweza sababisha ukaushe. Bible imesema nini aya yake ya mwisho katika mstari wake wa 6? Imesema kwani Mungu akukasirikia sauti yako. Mungu anaweza kasirikia hiyo sauti, alafu afanye nini? Na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kuna watu wengi wamekuwa na biashara hata mzuri, lakini vinywa vyao vimewakosesha. Kuna mtu mmoja ambaye tumekuwa na yeye, tukaanzia na yeye huduma kwa pamoja, alafu baadaye Mungu akampatia mzigo wa madhabahu, akawa ya kwamba yeye Mungu alimpatia kazi ya ni wale ambaye ni wanyweshaji, watumishi wa Mungu. Anajua mtumishi wa Mungu atakunywa nini, kama ni soda, kama ni maji. Lakini ikafika mahali, na alikuwa huyo kutoka, Mungu alimuinua kutoka chini. Alikuwa chini, mtu mwenye alikuwa anapatiwa chakula, mtu ambaye alikuwa anasaidiwa kwa sababu alikuwa na shida nyingi. Lakini wakati alianzia kuwa akikua katika yale madhabahu, Mungu akambariki. Na kwa sababu ya zile baraka, Mungu akampatia nafasi ya kuwa anahudumia watumishi wa Bwana. Lakini wakati alipoona ya kwamba ameinuka kiwango, ya kwamba amefika mahali, akaona ni kana kwamba haezi rudi nyuma. Mpendo, wacha nikufundishe siku hii ya leo yale mambo ambayo mliahidiana na Mungu, na unisikilize vizuri. Yale maneno ya kwanza ambayo mliahidiana na Mungu, wakati utawacha kuyafanya, hapo ndio itakuwa mwanzo ya anguko lako. Yale mambo ulisema ukiwa mbele za Bwana, Mungu ukiniokoa, Mungu ukinibariki, Mungu ukinipa biashara, Mungu ukinipa mtoto, mimi yote yenye ulisema, anguko lako ama kuinuka kuko katika yale maneno. So hiyo familia ikawa sasa ikiambia Mungu, Mungu ukitubariki tutasimama na mtumishi wako. So Mungu akaanzia kuwabariki. Na wacha niwaambie, Mungu, biashara za kiungu huwa zinatafuta watu ambao wana uwezo wa kujua ni nini Mungu anataka. Sasa hii kukiwa na mtu wa Mungu ambaye maybe huduma yake iko chini na inatakikana kuinuka, na wewe ujue ya kwamba Mungu anatafuta watu wa kutumika ili huyu mtumishi wa Bwana ainuke, hapo unaweza jitafutia baraka. Waambie Mungu, nitasimama na huyu mtumishi wako ili Bwana jina lako lijulikane ndani yake. Hiyo ni maagano umefanya na Mungu. Na hiyo ni jambo ambalo linaweza sababisha Mungu akupeleke mbali, akufungulie milango mikubwa, akufanyie mambo mengi, ili yale maagano ambayo wewe uliweka na ukayatimiza, basi na yeye atembee na wewe maisha yako yote. So yule binti akasema, sasa ikafika mahali akasema, akaona ni kama wameinuka sana, maana ilifika mahali wamenunua gari, wamenunua shamba. So akaanzia kuona ni kana kwamba hata sasa madhabahu haina nguvu tena juu yake, hata akiondoka basi inaweza. Hiyo ni kujidanganya tu kwa mawazo. Siku moja akasema, akaamuka asubuhi akasema, ilikuwa siku ya Jumapili, akaniambia, ni mimi mwenyewe ananieleza ya kwamba wewe mtumishi wa Bwana, ninataka sasa kuanzia leo sitakuwa ninafanya zile kazi nilikuwa ninafanya, nione kama mtaweza kuzifanya. Kinywa cha mwanadamu kina uwezo wa kumkaushia njia. Bible inasema una uwezo wa kukausha kazi ya mikono yako. Aliposema hivyo nikamuuliza, rudia haya maneno, ninaona kama hujaelewa kenye umesema. Kwa ujasiri mwingi akarudia tu haya maneno. Nimesema sitakuwa ninafanya yale mambo nilikuwa nafanya, nione kama hiyo huduma itaendelea. Nikamwambia umejikosea na kinywa chako wewe mwenyewe. Na wacha nikwambie, kuanzia lile gari lilikuwa limepokelewa kwa madhabahu, shamba, vitu zote zilipotea kwa miezi mitatu. Hakuwa na vitu tena. Alirudi kile kiwango alikuwa wakati alikuwa ameanzia na Mungu na maagano. So mwanadamu ana uwezo wa kufunga njia zake. Tusipokuwa waangalifu katika yale mambo tunayasema tukiwa mbele za Bwana, tutakausha kazi ya mikono yetu. Hivyo ndivyo Bible imesema ya kwamba wengine wamekausha kazi ya mikono yao ni kwa sababu waliongea mbele ya malaika na wakasahau ya kwamba Mungu alisikia sauti zao, na sasa wamekosesha miili yao. Kuna watu wameishi hospitali, anaenda akirudi, anaenda akirudi. Kuna mwingine pia, wacha nikupatie mifano ambayo nitakusaidia sana. Kuna mwingine naye pia Mungu alimuongelesha akamwambia atengeneze kifaa fulani cha kanisani, na hata mimi sijui kama kuhani. Alafu akamwahidi Mungu ya kwamba atatengeneza. Baadaye akaugua ugonjwa ambayo ulimalizia aende hapa level 5 hapa medical, na akalazwa na akatoka hospitali akaenda mlimani siku 3. Na ninakwambia Wakristo wengi Wanatafuta njia za mikato na maombi. Kama wewe ni mtu wa maombi ombi, jichunguze sana. Maana vitu vyote havihitaji maombi. Mimi sina shida na maombi, enda mlimani. Maana ufunguo, mojawapo ya ufunguo ya Mkristo kufikia Mungu ni njia ya maombi na mawasiliano. Akaenda mlimani 3 days. Akiwa kule mlimani, alipomaliza kuomba siku 3, Mungu akamkumbusha. Akamwambia, wewe sio mgonjwa, lakini kumbuka yale maagano uliniekea. Ulisema utatengeneza kile kifaa nilikwambia utengeneze. Alitoka huko mlimani moja kwa moja kwa fundi, akaja akatengeneza kile kifaa, hata mimi nikikuta kanisani. Na wakati tu aliingisha hiyo kifaa kanisani kwa mlango wa church, akapona na akapona. Ni yale maagano tunafanya na Mungu. Mwili wako unaweza koseshwa na maneno ya kinywa chako. Sikupatii mifano ambayo haiko hai, na kuambia maneno ambayo yamefanyika ili uelewe hili neno vizuri. Maneno ya kinywa chako yanaweza kosesha mwili wako. Unaweza tesa mwili wako kwa sababu ya maneno ambayo uliyasema. Unaweza tesa biashara yako kwa sababu ya maneno uliyasema. Unaweza kausha kazi ya mikono yako kwa sababu ya yale maneno uliyasema. Wewe mwenyewe ni kwa sababu wewe sio mwangalifu. Wapendwa, siku hii ya leo nimekuja nikufungue macho ya ndani ambayo shetani alikuwa amekuweka, na hizo huwa ninawaambia zinaitwa kwa hila za shetani. Shetani akitaka upigwe na Mungu wako, atakushawishi ufanye kitu fulani ama useme kitu fulani, alafu anajua hautatimiza lile jambo. Shetani hatakupiga, atakuondokea. Mungu wako ataanzia kudili na wewe. Unaweza kausha kazi ya mikono yako, unaweza leta magonjwa kwa nyumba yako, unaweza leta kisirani cha Mungu kwa nyumba yako kwa sababu ya nadhiri ambazo umeweka na haujaziondoa. Ni vyema kuondoa hizo nadhiri. Tuangalie katika kitabu cha Yona. Kitabu cha Yona. Oh, Mungu atusaidie sana. Watu wengi wamekausha njia zao, watu wengi wameharibu biashara, wengi wameharibu ndoa, ni maneno ya vinywa vyao. Wengine wamekosesha ndoa zao amani, furaha, ni maneno ya vinywa vyao. Chunga maneno ya kinywa chako. Na Bible inasema katika hiyo Mhubiri, afadhali usiongee kuliko mtu mwenye anaongea ongeaga. Kwanza watu wale wanaongea sana wana hiyo shida, wanajikutaka kwa hiyo kitanzi. Wale watu wanaongea sana, anaahidi hiki, anaahidi, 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 hatatimiza. Hiyo ndiyo downfall ya huyo mtu. Wakati anguko linakuja ni kwa sababu ulisahau yale maneno unasema. Na ni vizuri ikiwa na mambo unayasema unayanakili mahali, ili wakati unapoenda kupitia kile kitabu chako hapa, notebook yako, unajikumbusha kuna jambo. Na ndio kuna mtu ambaye wakati mmoja alikuwa aagikwe, Mordekai na Haman. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kumeandikwa ya kwamba huyu mtu alifanya mambo mazuri mbele za Bwana. Na wakati mmoja Mungu akakosesha mfalme usingizi, akaenda kwa vitabu vya kumbukumbu, akakuta kuna mtu alifanya vizuri, akazuia mfalme asiuawe. Akauliza huyu mtu alifanyiwa nini? Kukasemekana mtu huyu hakuna kitu kilifanyika kizuri kwake. Ikasemekana mtu huyo atafutwe na the following day, na siku hiyo ndio alikuwa ametayarishiwa kuagikwa msalabani, na yule mwenye alikuwa amwagike alipatikana kwa lango la mfalme. So tunaona mambo yote huwa yanaandikwa, huwa hayasahauliki. Hata ukipita pita utakuta, oh, nilikuwa nimeahidi Mungu hii kitu, oh, na sikufanya, wacha nikimbie nitimize hili jambo, maana ninajua madhara yake, ninajua faida ya kufanya hili. Na hiyo ndio itakuwa inakusaidia kila wakati, mpendwa. Katika kitabu cha Yona 1 mstari wake wa kuanzia 15 hadi 17, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakaogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. So tunaona kuna watu pia nao huwa wanaweka nadhiri wakati wa shida. Nadhiri wakati wa shida. Tunajua kwamba wakati Yona ametumwa Ninawi akahubiri, akaamua kwenda Tarshishi. Na alipoamua kwenda Tarshishi, Mungu akaamua, na Yona ni mjanja, alikuwa ameenda kujificha mahali kwa mizigo. Alikuwa anasafiri kama amejificha. Jicho la Mungu huwa linaona kila mahali. Hakuna mahali unaweza ukaenda ukajificha Mungu, na hakuna mahali unaweza enda ukajificha shetani. Hao watu wawili hauwezi ukajificha. Hata wewe mwenyewe huwezi kujifichia wewe. Kuna mambo matatu. Huwezi kujificha kwa macho ya Mungu, kwa shetani na kwa wewe mwenyewe. So Yona alijifikiria na mawazo yake akisema, nikiingia huku mahali kumefichika maeneo ya mizigo, nitaenda Tarshishi kwa mawazo yangu.
Na Biblia inasema ya kwamba jicho la Bwana likamtazama, na ile merikebu ama meli ambayo walikuwa wamepanda ikaanzia kuyumbayumba. Watu wakawa wakiuliza ni nini hii? Kwani kuna mtu? Na hebu angalia, hata watu wa zamani walijua jambo lolote likifanyika kuna sababu, kuna mlango umefunguliwa. Mpaka wakaanzia kuulizana, kwani kuna mtu amemkosea Mungu katikati yetu, ndio anataka kutusababisha sisi tuzame? Na watu wakafanya, wakapiga kura. Watu wa zamani kulikuwa na vitu mingi walikuwa wanafanya, wangetamani kujua mambo. Wakarusha kura, hakuna mtu alionekana kama ana ghadhabu na Mungu. Wakasema hapana, endeni mpaka huko chini kwa mizigo mtazame. Yona akapatikana huko, akawa akihojiwa, wewe umetoka wapi, unaenda wapi? Ndio mwisho akasema nilikuwa nimetumwa na Mungu, nikaona ya kwamba niende nikajifiche. Na akawaambia, mimi msiponirusha hapa kwa haya maji hapa baharini, kwa uhakika nyinyi hamtatoboa, lazima mkufe. So jawabu ni munitupe, nyinyi msurvive. Na Biblia inasema wakati walipomrusha baharini, watu nao wakaogopa sana, wakaona vile ambavyo Mungu anafanya kazi ya ajabu, inasababisha watu wengi waangamie. Na maagano ameweka mbele za Mungu anaweza sababisha ya watu wengi iteseke. Wale walikuwa wana biashara, ndio Bible inasema walitupa mali zao, mali za dhamana sana baharini, wakijaribu kufikiria maybe ni merikebu imekuwa mzito, tumeibebesha mizigo zaidi, na kumbe ni mtu mmoja alikuwa na maagano na Mungu akashindwa kutimiza yale maagano. Na wao walipoona ya kwamba wamemrusha kwa maji na dhoruba imetulia, wakaweka maagano na wakaweka nadhiri. Kwanza wakatoa sadaka, wakarudi wakaweka nadhiri, wakiambia Mungu, tumeweka nadhiri na wewe, tukitokea kwa hii bahari tumeweka nadhiri na wewe, tutaishi tukitoa sadaka, tutaishi tukitoa dhabihu za shukrani siku zote. So kuna watu pia huwa wanaweka nadhiri wakati wa shida, na hizo nadhiri za wakati wa shida ni nzuri sana, lakini pia ni vizuri zaidi kuzikumbuka. Kama vile nimekwambia kwamba watu wengi wanaendaga safarini, wanasema ya kwamba Mungu ukitupeleka vizuri, turudishe vyema, tutakushukuru. Nimekwambia hata kama ulikuwa katikati ya kikundi ya watu wengi, na maombi kama hayo watu waombe, na mkishuka msishukuru, enda kwako mwambie Mungu ni asante. Na ndiposa unaona hata ajali nyingi zinafanyika barabarani ni kwa sababu ya maagano kama hayo. Kuna vitu tunafanya kama ni mchezo, vitu zingine tunafanya kama desturi. Tumeona katika Zaburi moja, Mungu hapendi kwenda na watu wenye mizaha, hataki kutembea na watu wenye mizaha. Mungu anataka ukisema hiki unakifuata na unatimiza, maana Mungu hataki mtu wa mzaha katika maisha. Na watu wengi wamejitesa, watu wengi wamejiangamiza, watu wengi wamekausha kazi ya mikono yao, wengi wameleta magonjwa kwa jamii zao, wamesababisha familia zikakosa amani, na ni kwa sababu tu ya kitu kinaitwa nadhiri. Ukiweka nadhiri na Mungu, hakikisha kwamba ile nadhiri unaiondoa. Hakikisha kwamba haijalishi uliweka wakati wa shida, haijalishi uliweka wakati wa furaha, haijalishi ni ufunuo, maana nadhiri pia ni ufunuo. Ukiweka nadhiri na ufunuo, una uwezo wa kumuona Mungu. Maana mtu kama Hana, kama hangeweka nadhiri hangepata mtoto. Hiyo ni kusema utasa wake ulikuwa tu uondolewe na nadhiri. Alipomwambia Bwana, utakaponipa mtoto na unipe wa kijana, nimeweka nadhiri leo, huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa madhabahu. Na wakati Mungu alisikia hivyo, akasema, na tumepungukiwa na watumishi wa Bwana, tunahitaji watumishi wengi, na wewe tumbo lako unataka libebe mtumishi, basi nimekubaliana na wewe. Nadhiri ndio ilimzaa mtoto Samueli. Nadhiri tu ya kusema ya kwamba Mungu ukinipea mtoto na unipee mtoto wa kijana, nitampeana kwa nyumba yako siku zote. Nadhiri inaweza ikakufungulia milango. Nadhiri inaweza ikasababisha hata vitu vile ambavyo havikuwa vimeandikika kwa barabara yako, Mungu akakupatia. Yawezekana hata huko uingie katika ulimwengu wa utajiri, lakini kwa ile nadhiri umeweka, Mungu aone. Na kuna nadhiri ambazo huwa zinaguza moyo wa Mungu kila wakati. Nadhiri tumeona ya watu masikini, nadhiri maybe ya kuzaa kizazi ambacho kinaweza wa kumtumikia Mungu, nadhiri ambayo inaweza saidia wale wahitaji katika maisha, inaweza ikakufungulia milango. Mpendwa, siku hii ya leo ninatangaza kwa jina takatifu la Yesu, Mungu akusaidie, Mungu akusimamishe, wema wa Bwana uwe pamoja na wewe. Usikubali kukoseshwa na kinywa chako.
Usikubali maneno yote ambayo umeyanena, yafuatilie, yatafute mahali uliyanena, yaandike chini hata mengine, ili kila siku unatimiza nadhiri zako. Na wacha nikwambie, kuna watu biashara zao zitainuliwa sana. Kuna watu magonjwa hayatafanyika sehemu ya maisha yako. Maana kama nadhiri italeta magonjwa, kwa hivyo ukitimiza nadhiri ni kumaanisha afya yako itakuwa imelindwa na Bwana. Kama nadhiri inakausha kazi ya mikono yako, ukitimiza nadhiri biashara yako itaendelea. Baba, katika jina takatifu la Yesu, ninaombea huyu mtazamaji wangu. Nadhiri hizo zinamhangaisha, zinamtesa, zimesababisha magonjwa yakaingia kwa familia, zimesababisha biashara iliyokuwa mzuri leo hii inatapatapa, hiyo biashara imekosa maana. Mungu, ninamwombea mtazamaji wangu, msaidie akaondoa nadhiri zile alizoweka mbele zako, na wewe Mungu ukatimiza ahadi zako juu ya maisha yake. Mponye leo, mponye kesho, mponye hata milele. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba na tunakushukuru. Mtazamaji wangu, nasema Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana ikutoshe, neema ya Mungu iwaandame. Wewe ambao umenitazama siku hii ya leo, tunakukaribisha pale kanisani kwetu Victorious Prayers Assembly, iko Free Area Home Center, mji wetu wa Nakuru. Shalom, shalom. Bwana wapende na Bwana watendee mema. Wewe ambao hujaokoka, nataka urudie maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nioshe na unitakase. Yesu, ninaomba kuanzia leo mimi sio wa shetani. Shetani rudi nyuma, maisha yangu iko kwa Yesu. Kwa damu ya Yesu tunaomba na hata tunakushukuru. Hadi kipindi hicho kingine cha Maji Yenye Uzima. Shalom, shalom, shalom.